Hali katika maeneo ya Samburu inazidi kuzorota kila uchao, na kando na binadamu kukumbana na athari za kiangazi kikali kinachokumba nchi, wanyama wa pori vile vile wanaumia pakubwa na wengine kufariki. Nyati hawa katika mbuga ya wanyama ya Samburu ndio waathiriwa wa kwanza kutokana na kiangazi na uhaba wa maji. Nao mto Ewaso Nyiro unakauka na kufanya maji haya kuchanganyikana na mchanga na kuwa matope, hivyo basi kuwaacha wakipigwa na jua huku kiu kikiwazonga. Na wale ambao tegemeo lao ni nyasi wamebaki wakila nyasi zilizokauka, na usimba wakivamia pundamilia hawa. Swara nao hutegemea majani haya bila kuwa na kiteremsha kinywa ambacho ni maji. Kutoka kwa binadamu sasa ukame unatishia kuingilia utalii nchini ambao ni kitega uchumi kikuu humu nchini. Huku serikali iking'ang'ana kuvutia watalii humu nchini, swala la wanyamapori kufariki linapaswa kukabiliwa na maafa ya wanyamapori hawa ipasavyo, badala ya kualika wageni na kuletea taifa hili aibu. Na sio utalii pekee, hata kwa wale wanaoishi kando kando mwa mbuga za wanyama ambao hutegemea utalii kuendesha maisha yao, kwani mifugo wao wote wamefariki.